Katika watu ambao wanaweza kufanikiwa kwa shida ni mwanamke. Ni ukweli ulio wazi kwamba ni mwanamke pekee ambaye hawezi kutoka nyumbani bila ruhusa. Uongo? Ni mwanamke pekee ambaye hawezi kufanya kitu chochote chenye maendeleo bila kuanza kutafuta visa. Iwe kama unasafiri utatafuta visa nyumbani kwanza, then uje utafute hiyo visa. Na kwa kuwa kumekuwa na historia ambazo ni tofauti, ambazo zinavunja moyo, aidha kwa mfumo dume uliopo, tumekuwa hatuaminiki. Na ndio maana hata tukikaa tunaonekana ni umbea umbea tu, but haitukatishi, isikukatishe tamaa. Sijawahi kukata tamaa na haijawahi kuwa rahisi. Na mimi nikwambie kwamba haijawahi kuwa 100% kwa yoyote yule katika mafanikio, iwe kwenye kazi, iwe kwenye malezi, haijawahi kuwa 100%. Lakini kikubwa ni kumshirikisha Mungu. Kwa kumwomba Mungu na kujipa muda, yote yanawezekana. Kwa katika kuinjinia ile ndoto, katika kuitengeneza, mshirikishe Mungu, lakini usikate tamaa. Na katika mapambano hayo nasema kwamba kuna kitu unakitamania, usifikiri utaamka asubuhi kikaenda kikawa, lakini ni lazima usacrifice furaha zako, usacrifice muda wako, vitu vingi. Tunao watu wengi humu ndani, wengi tumeenda kujifunza kwa wengine, hata sisi binafsi kujitoa hatukuwa hivi. Mimi zamani nilikuwa siwezi kushika maiki, lakini kwa sababu nimekuwa nikijitoa nikijifunza, nimejikuta na mimi napenda, kwa sababu nimeona kuna impact ya kufanya ninachokifanya. Ile team pale, Self Love Team, ni timu ya wadada ambao mimi nawamenta. Self love tunasema jipende wewe kwanza. Jipende kwa maana ili uweze kuwapenda wengine na kutokuacha kufikia ndoto zako, ni lazima ujipende. Tumekuwa mashuhuda, kuna tatizo la mental health. Mental health inasababishwa zaidi na sisi kujisahau wenyewe. Ukimkuta mama amekutwa na mtihani wa kukuta labda mume ameoa, ama mama mkwe sijui kafanyaje, ama kazini kafanywaje, hata yeye anajisahau. Imefikia hatua watu wanapoteza maisha. Why? Kwa ajili ya kupenda vingine, yeye mtu akajisahau. Kwa hiyo whatever the case, whatever comes to you, self love comes first. Kwa mimi niwatie hamasa, niwape moyo kwamba chochote unachokiota usiache kukipigania. Lakini pamoja na yote, kwa sababu leo tuko kwenye siku yetu, ni siku yetu, ni mwezi wetu, lakini mimi nasema ni mwaka wetu. Tusijipe mamlaka ya kuchukua mamlaka ya wengine. Wakati tunasherehekea, tunafanya tathmini ya kile ambacho kizuri ambacho tumefanya takriban mwaka, aidha kipindi chote cha utu uzima wako, cha udada, cha umama, cha ubibi, cha uongozi, kwamba umefanya kitu gani na ulipofikia umeachieve nini. Lakini ifike pahala ubaki kwenye majukumu yako, usichukue mamlaka. Sijui mnanielewa? Nyumbani kuna wababa, wamama. Sisi sasa hivi tumekuwa provider wa nyumba, uongo? Lakini ni kiherehere. Kuna vitu vingine sio lazima sisi tufanye. Mwache baba provide, mwache baba afanye majukumu yake, wewe timiza wajibu wako. Cha kwako cha kwako, cha baba cha kwako. Kwa hiyo kwa nini ufe? Leo wakati natoka nyumbani, mwanangu watatu wa kiume ana miaka takriban 22, akawa ananiambia, mama, mnaenda kwenye siku ya wanawake? Nikamwambia ndio. Akaniambia ni vizuri, lakini kwa nini tumsherehekee mama ambaye anafanya kazi zaidi ya masaa 12? Uongo? Binafsi imenitafakarisha. Tunafanya kazi masaa 12, tunalea saa ngapi? Linapokuja swala la unyanyasaji wa watoto, yaani tuende tupindue, tupange tunapopanga. Wamama kuna mahala tumepwaya. Mlezi ni mama. Tukishasema baba ni provider, mama kazi yake ni nini? Lazima mama awe ni mlezi. Mtoto anakatiliwa, unakuja kushtuka baadaye. Kuna mama juzi alikuwa analalamika, mtoto anatafutwa shuleni hayupo, wiki yuko kwa mvulana. Mama analia, analala.
Kwamba mtoto wangu kakutwa mahala shule haendi, yuko kwa mvulana, kagoma kumtaja mvulana. Hivi utasema yule kijana ndio mnyanyasaji au mtoto ametaka kunyanyaswa? Mama anahangaika, anasema mimi natafuta, nataka mtoto asome, lakini kuna mahala umekosea. Kama ndani ya wiki hujui mtoto yuko shule, kosa ni la nani? Mzazi. Kwa kuna mahala sisi tunapwaya, tujitahidi sana. Unyanyasaji utaweza kuisha, ukatili utaenda kuisha, na hata haya masuala ya LGBT hayatochukua nafasi kama sisi tutachukua nafasi zetu. Yaje yakiwakuta watu wako imara. Leo mtu ambaye anathubutu kusema kwamba hii si sawa kwa sababu amejua, ambaye hajajua atatafuta mtu wa kumjulisha awali. Na watoto shuleni, kila mtoto ana mentor wake. Ilikuwa ni vyuo, sasa hivi hata primary mtoto ana dada wa shule, ana kaka wa shule. Sasa kaka yule ni wa vipi? Mzazi unajua? Na shida iko mpaka mashuleni, kwa sababu hizi kasoro sio kwamba kuna watu maalum. Makundi haya ya watu ambao ni wahalifu yako mpaka ndani ya jamii zetu. Tukienda kwa walimu wapo, imethibiti kwamba kuna walimu wananyanyasa watoto. Tukienda makazini wapo viongozi wangapi ambao wanatakiwa rushwa za ngono kabla ya kupata ajira, ni wangapi? Juzi kati hapa Dodoma huko kuna taarifa mabinti tu ambao walifeli, sijui wakafanyaje, wakachukuliwa tu kwenye kani. Watoto wetu wanashawishika nazo, hela ndogo sana, ahadi za muda mfupi, wakati anaenda kuharibu maisha yake yote yaliyobaki. Kwa hiyo injinia wa kuyafanya yote haya yasiende kufikiwa ni sisi wazazi. Tutafute hela kweli, tutumie hela kweli na tuishi, lakini tusisahau majukumu yetu. Asante.